Uchukue pork. Akamwambia uko home ama kwa Kayad? Huyo akamwambia niko kwa Kayad. Ambia Kiama akuwekee kachumbari.
Hebu ngoja.
Are we still getting the 14 million? Akamwambia of course, here my love. Mi sijui ni nani. But when?
Kuna kitu umefanya kwa simu yangu wewe.
Mi nimefanya kitu gani?
Ni nini umeguza kwa simu yangu?
Mi hakuna.
Manake he undu ahihinya hatirĩ ũndũ Njũgũna no nginya twarie tondũ ati mwana wakwa.
Njuguna rĩ, Njuguna nĩ kĩandũ mwena nake. No.
Si babangu. Kama anaweza chapa mamangu hadi anavunja.
Hivyo ndio mnamuongelesha babako?
Si wewe naongelesha. I'm talking to my dad.
Msichana usinishautie.
I'm talking to my dad.
Mzee.
Sharon, waambie watoke.
Mzee.
Labda hata si babangu. Kama unachapa hadi mama.
Hao watu wako nafaa kuwanyamazisha. Wacha nikwambie.
Si tuchape sisi wote tukufe tukuondoke.
Situue. Situue.
Tukufe tuende.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Gaya, afisa. Afisa tafadhali.
Sasa mzee, hii imekuwa tu mzee. Ni nini sana tena? Sasa ukimchapa kumuumiza.
Nataka ni aniambie maneno hiyo dawa
Hiyo ni kitu anafaa kuandikisha. Akwambia hakuna kitu nakusaidia.
Mimi na file case.
Anafaa kuniambia.
hiyo dawa ni ya nini?
Mimi nataka kufile case, officer.
Wacha sana mambo ya kesi na wewe. Jibu mzee kitu anakuuliza hata na wewe.
Sasa ananichapia nini?
Nilikuwa mimi nilikupembeleza. Mjibu mzee.
Hiyo dawa unatoka kwa nini?
Mimi
Mjibu mzee.
Na ni ya nini?
sijui. Si ni ya mimi sijui.
Nifanye nini?
Hiyo ni mambo ya Njuguna na Sharon.
Nikufe?
Njuguna Sharon alifanya nini? Ah.
Mi hakuna kitu kama hiyo najua.
Ah,
Hiyo ni
Mmalize maneno yenu mkuje
hebu toka, hebu toka.
Sasa mzee tufanye aje tuende?
Hebu toka. Mpaka aniambie maneno.
mimi nataka kutoka. Afisa, mimi nataka afisa.
Sasa mimi nilikwambia nikusaidie ukakataa.
Afisa.
Sasa hiyo unaniita.
Afisa, mimi nataka kutoka. Afisa. Afisa. Afisa, baba Njuguna.
Ah, wacha nikwambie.
Afisa, nataka kufile case.
Uliniambia ni mzee wako. So mimi siwezi ingilia lakini msichapane.
Baba Njuguna, ni nini mbaya na wewe?
Na mmekuwa mkiishi hivi.
Mimi nataka kutoka. Afisa. Yaani afisa, uko kwa nyumba yangu na unitetei. Mimi Baba Njuguna.
Mpaka uniambie maneno ya ukweli.
Afisa, uko kwa nyumba yangu na unitetei.
Mzee ni mkali leo.
Niambie maneno ya ukweli.
Mambo gani? Mimi mambo ni ya Sharon na Njuguna. Hii ni mambo ya Sharon na Njuguna. Mi sijui. Mi sijui mambo. Mi nataka kutoka.
Kuja hapa. Kuja na huku.
Baba Njuguna. Baba Njuguna ni nini?
Kuja na huku.
Afisa. Mimi baba Njuguna, mimi siendi.
Sasa nyinyi mnachapa hii ni mambo gani sasa? Hii ni nini sasa?
Simama.
Mimi siendi.
Nayo kuja hapa useme hiki tunataka kusema. Kuja hapa.
Si umenichapa.
Mwambie asame.
Mimi sisimami. Afisa, si unitete.
Okay, nakutetea ache ni mzee wako.
Uko amenichapa. Mimi nataka kufile case, amenichapa.
Na si ni wewe ulikuwa unapeleka mzee huko ndani. Si tukiongea hapa pamoja.
Mwambie simama tuongee hapa.
Amenichapa. Mimi Baba Njuguna ni
Haya, simama.
Lakini Baba Njuguna usimchape tena.
Haya, simama.
mimi nataka kufile case, amenichapa.
Simama. Hebu simama.
Ofisa, umesimama hapo na nachapa kama umesimama hapa.
Simama.
Tuko kwenyu na uniambia nisiingilie mambo yenu.
Mimi Baba Njuguna.
Kitu niko hapa tu nisione, bora msiumizane.
Baba Njuguna ni nini?
Sasa mzee umemchapa.
Amechapa. Mimi nataka kufile case.
Sasa kitu iko, I'm not a marriage counselor, so mimi hata sijui nitawaambia aje sasa. Pengine mmekuwa mkiishi maisha ya kuchapana.
Agongwe. Nataka agongwe kabisa.
Ofisa,
Nyamaza.
Baba Njuguna, naona umenivunja mkono.
Nyamaza.
Mzee usimchape tena.
Ofisa, afisa,
Si umemchapa ya kutosha.
Nyamaza.
ofisa, unaongea hivyo, ona mkono yangu amevunja.
Atanyamaza huyu.
Amevunja mkono yangu.
Huyu atanyamaza. Hebu mwambie nyamaza.
Mzee atanyamaza. Iko hivi eh.
Afisa, amevunja mkono yangu.
Sikia, sikia. Sikia.
Ona mkono yangu amevunja.
Hebu nyamaza, nyamaza tuone vile tutafanya. Hebu nyamaza.
Si ninasikia uchungu.
Hebu mwambie nyamaza. Nikiamuka hapa utalia.
Amenivunja mkono. Afisa, ana file case. Amenivunja mkono.
Utanyamaza.
Ah, mzee. Na mzee huwa unamchapa ama umemchapa leo juu tuko hapa?
Amenivunja.
Nitachapa yeye.
Ona, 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 ona mkono yangu amenivunja. Ona.
Nitakupeleka hospitali, sijali, nitakupeleka hospitali.
Unajua nikwambie kitu mzee.
Kuja hiyo nyingine.
Najua hiyo kuja kuvaa ile kesi, unajua hatuna option, tunafanya kazi.
Mi nataka kufile case, amenivunja mkono.
Ah, tumalize tunaenda kuandikie B3.
Kuja ingine.
Tena nikuandikie.
Nienda uniandikie.
Nitakuandikie barua uende hospitali.
Kuja hiyo ingine.
Afisa, unaona?
Si unataka nikusaidie? Unataka nikusaidie?
Then you cooperate hata nayo
Ofisa, nasikia uchungu.
itakuwa.
Twende unipeleke kwa daktari. Mkono yangu imevunjika. Mkono yangu imevunjika, nasikia uchungu.
Kaa, hebu kaa hapa.
Wacha nikuje hiyo ingine.
Mkono yangu, ofisa, unaona
Mzee, hebu kaa.
Wacha nikuje ingine.
Mzee, sikuwa nakuja hapa vita jamani.
Ona mkono yangu imevunjika, ofisa, tafadhali.
Na wewe ulikuwa na hebu nyamaza. Na wewe ulikuwa unapeleka mzee pale ndani. Na tulikuwa hapa tumeongea tumemalizia hapa.
Tafadhali nipeleke hospitali, ofisa.
Sasa mnaenda huko kuchapana na huko.
Tafadhali nipeleke hospitali.
Sasa mambo gani mnatupatia sasa?
Nasikia uchungu ofisa, nipeleke hospitali. Mi naenda kufile case.
Ni mzee wako ukitaka. Hizi ni mambo gani?
Mi nasikia uchungu kwa hii mkono ofisa. Tafadhali nipeleke hospitali. Ona amenivunja mkono. Ananivunja mkono.
Nataka kujua ukweli, nataka kujua ukweli ya hiyo dawa.
Okay, fanya hivi, fanya hivi.
Umenivunja mkono Baba Njuguna na unaniuliza
Mzee.
Hata nitakuua.
maswali.
Mzee usimthreaten, usitake aanze kumthreaten mzee.
Ofisa, unasikia anani threaten. Hiyo ni kunithreaten.
Usitake aanze kumthreaten.
Nataka kujua hiyo dawa.
Mzee unataka kufanya nini?
Nataka ukweli.
Tulia.
Ya.
Unasikia anani threaten ofisa.
Unajua
Nataka hebu niambie ukweli ya hiyo dawa.
ngoja tu.
Ofisa, kwanza ona mkono yangu ona afisa mkono
Okay, fanya hivi, mjibu mzee. Mwambie mzee ajue dawa gani mnamdungia yeye.
Ndio niko na mashida nyingi hivyo.
yangu. Ona mkono yangu ofisa, nasikia uchungu, nipelekeni hospitali.
Hebu mwambie aniambie ukweli yake.
Ni mzee wako atakupeleka. Si mliumizana pekeni pale ndani.
Mwambie nipeleke.
Sikupeleka nikukuja hiyo ingine.
Ananithreaten ukiwa hapa na uongei.
Nikukuja hiyo ingine.
Unaona uongei afisa uongei, amenithreaten.
Sasa naongea nini? Hmm?
Kwa nini ithe wa Njuguna nĩ tũkinyanĩtie?
Unajua hii ni domestic issue, hii ni mambo ya yenu ya
Sasa
Ũkangũtha
familia. Na mambo mengine mnamaliza hapa
nitaua.
ũkaniuna guoko.
nyumbani. Lakini mzee
Nitaua.
Unasikia amesema ataniua.
kumuumiza pia ni hatia. Kumuumiza ni makosa.
Nitaua na zike.
Na hiyo si nzuri, hiyo ni kumthreaten mzee. Nataka ukuwe careful.
Umenithreaten mbele ya askari.
Mzee kuja tuongee hapa kidogo.
Kuna
Nataka kuongea hapa na wewe. Unajua, sikia.
Kuja unipeleke
Unaona sahi,
hii ni pombe.
hospitali.
Hii
najua ni
Nasikia
itagoka
family issue.
uchungu.
peleka hospitali.
Siwezi ingilia, acha nikwambie kitu. Unajua sahi, unajua yako na uchungu like hiyo maneno ulijua. So anaweza fanya anything, I make sure amekuweka ndani.
Hebu mwambie aniambie
So nataka ukuwe careful hata na wewe.
Amenivunja mkono.
Be careful. Na usimchape tukiwa hapa.
Nipeleke hospitali.
mwambie aniambie ukweli.
Usimchape tukiwa hapa.
Nipeleke hospitali.
Tutasikia tulimchapa wote.
Hiyo dawa ni ya nini?
Sasa atachipu aje na ndio anasema maumizi, ataongea tena kweli.
Nipeleke.
Itakuja mguu. Si mkono, mguu.
Ona nimevunja mkono.
Mzee, achana na hiyo.
Tafadhali, nasikia uchungu.
Hii mambo hatafanya na sasa ukianza vita hivi hatasaidika hata na wewe.
Nasikia uchungu.
Tutasaidika aje sasa?
Nasikia uchungu.
Hebu mwambie anyamaze.
Na tuko na kazi mingi. Sasa hii hapa ni
Mwambie anyamaze.
Hey,
Ama nianguke.
tutashinda hadi saa ngapi akilia hivi?
nipeleke hospitali afisa, nasikia uchungu. Hii ni crime kukosa kunipeleka hospitali mbele ya afisa.
Sasa tena mimi nikuweza kupeleka hospitali ni crime. Si mimi nilikuvunja.
Mwambie nipeleke hospitali.
Sikupeleki. Hata hiyo mkono itakuja.
Unasikia nani threaten ukiwa hapa afisa. Huyo unamwandikia.
Ngoja.
Mko kwenyu. Tungekuwa kwa police station kuna mambo ni
Naenda kuchukua P3 sai. Ithe wa Njuguna ũkanyuna guoko.
mimi hata nitaenda nikuandikie B3. Nitaenda nikuandikie B3. Mimi ndio nitakuandikia. Ukitaka B3, nitaenda nikuandikie. Unless you cooperate. Unataka nikusaidie? Hata wewe nisaidie.
Itakuja mikono hiyo miwili.
Unataka niwe hapa ofisa ukiwa hapa?
Wewe si unaona unaniua.
Mlichapana kwa simu, mlijifungia pale kwa kijana mkatufukuza.
Uko eyewitness na uawa ukiwa
Si ananiua.
I'm not eyewitness, please.
hapa. Na wewe ni afisa.
Unaona nitoka sindano tu.
Kazi yako ni gani?
Sasa unaanza kunisomea na ni mzee wako alikuchapa.
Si wewe ni eyewitness, nimeuawa ukiwa hapa.
Utanyamaza ama unyamaze?
Nasikia uchungu mkono. Ithe wa Njuguna ndwara thibitarĩ.
Wewe ni japo hata uko na mdomo sana wewe. Sasa ulikuwa unampeleka, ulimtoa hapa mzee ukampeleka mzee huko ndani. So mimi sijui maneno yenu ukaniambia nisiingililie.
Mkono yangu.
So hapo usituweke.
Wacha alialia hivyo tu.
Hatukuwa tulifukuzwa na mzee.
Itakuja mguu tu. Itakuja hii mguu.
Lakini mzee usimvunje tukiwa.
Unasikia venye
Hii itakuja hii mguu.
Unajua kuna mambo mengine mzee ukifanya hapo unajiletea shida tukiwa around.
Hata mimi nandikwa sindano. Sijui ndani ya nini.
Mimi nipeleke hospitali.
Na nimejua ukweli yako. Sio naifanyaga.
Ithe wa Njuguna ũkanyuna guoko.
Kija kuguru.
Twara thibitarĩ ithe wa Njuguna.
Nokira.
Mzee, please.
Twara thibitarĩ.
Hata hii drama yenu yote.
Twara thibitarĩ ithe wa Njuguna.
Hebu aniambie ukweli. Kama ndio ukweli,
Ithe wa Njuguna ndwara thibitarĩ.
ndio horo.
Nĩndĩraigua ruo.
Ndio horo. Dawa yake.
Afisa, nasikia uchungu.
Fanya hivi, eh? Fanya hivi. Eh?
Nasikia uchungu.
Fanya hivi, itakuwa sawa.
Nasikia uchungu.
Hakuna hiyo tu ni dislocation kidogo, hiyo hakuna kitu.
Nasikia uchungu.
Najua hata kama unaumia, kama umeumia by the way. Unajua nakuamini aje.
Si nimeumia.
Sasa umesema alikuwa nataka nikupige risasi. Sasa
Wacha tukuja hiyo ingine ni sawa sawa.
Nasikia afisa, nipeleke hospitali.
Wacha nikuje mwingine aliye sawa sawa.
Mwambie nipeleke hospitali afisa. Nasikia uchungu.
Mama Sharon, ukae hapa.
Afisa, si mwambie nipeleke hospitali.
Hebu kaa hapa tu.
Wacha wakaa hapo.
Si mwambie nipeleke tu hospitali.
Hebu kaa hapa Mama Sharon. Sasa Mama Sharon.
Yaani napigwa na mzee mbele yako na uongei.
Hii kulia imeisha. Hebu nyamaza. Nyamaza basi, nyamaza ndio akusikize, nyamaza. Sasa tutaongea aje kama unalia sasa?
Nasikia uchungu. Si unipe.
Nitakupeleka hospitali, yes, sikatai.
Ndakwĩra ũkire.
Mzee.
Ndakwĩra ũkire. Ndio ndaũtuka ya andũ.
Sasa mzee, acha nikule.
Ndũkire.
Si uniue basi. Si uniue basi.
Ndakwĩra ũkire. Kana ngũrage oro rĩu.
Si umenivunja. Si uniue. Si uniue.
Ũnjenda ũyũ nĩ yake mũthenya.
Si uniue mbele ya askari.
Hebu ofisa.
Si uniue mbele ya askari.
Mzee, mbona mpigane mbele yangu?
Ofisa.
Na si uniue.
Sasa hii ni mambo gani? Usimchape hapa nikiwa.
Si uniue.
Hii nitaua.
Mzee, sasa huyu unataka aongee, ataongea acha akilia.
Si umenivunja. Si uniue.
Wacha lazima hebu sikia pia na hebu sikie.
Anaongea acha akilia.
Si unataka kuniua, si uniue.
Sasa mzee, ataongea acha akilia sasa.
Si uniue.
Mzee, sitaki siingilii mambo yenu lakini msipigane hapa tukiwa around.
Wewe.
Ah, mzee, mzee, achana na hii.
Si uniue. Niue.
Achana na hii mzee.
Wewe.
Si uniue mbele ya afisa.
Achana na hii. Mzee, achana na hii.
Si uniue.
Achana na hii, achana na hii.
Si
Hapana.
Itaua.
uniue.
Hapana, achana na hii. Achana na hii kabisa. Fanya hivi eh.
Si uniue.
Mzee.
Hebu
Si uniue mbele ya afisa, si ni
Tulia hapa.
pia pia anajibu.
eye witness. Ataona umeniua.
Ah, tunamuelewa pipi wako.
Ofisa.
Hata
Sio chena ya niue.
sisi tumetusiwa huku lakini tumenyamaza. Hatungechapa pipi wako.
Umenivunja mkono. Ithe wa Njuguna nini wauna guoko nĩ ũndũ wa ndeto cia maheni.
Kinya kuguru.
Nĩ sawa.
Mpaka uniambie ukweli.
Ndũnjũrage. Niue. Si uniue mbele ya ofisa.
Hebu ofisa niondokee.
Na usimchape, usimchape nikiwa hapa.
Si uniue.
Usimchape nikiwa hapa. Usimchape nikiwa hapa, please.
Umeniua, umenivunja mkono yangu.
Nitavuja mguu, si mkono, mguu.
Ofisa, unaona amenivunja mkono
Mzee, usimchape, mzee, mzee,
Tumia.
ukiwa.
usimchape nikiwa huku.
Nyamaza.
Mama Sharon, ukae hapa tuongee, tuende.
Nyamaza.
Nakaaje na nasikia mkono uchungu. Si ninasikia uchungu mkono.
Mzee, nataka utulie. Mzee, nataka utulie.
Nasikia
Hata
Nataka utulie. Tulia, tulia, nyamaza.
nasikia
Nje yake itaisha. Na make sure amevuruga hii mambo, hii uchunguzi tumekuja kufanya huko.
nipelekeni hospitali.
hebu mwambie anyamazie mdomo.
Kwanza nipeleke hospitali.
Sawa, tulia, tulia, ni deal naye, tulia.
Anyamazie mdomo.
Tulia, tulia mzee.
Nipeleke hospitali.
Tumemchapa. Hasa nini ingine? Tulia, anyamaze. Atupatie ile tunataka sisi tuondoke.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Mzee, ukijisikia kupaki hapa kwako ni hapa ni kwako, utajipanga. Unajipanga naye. Sawa mzee.
Nipeleke hospitali.
Sasa Mama Sharon, fanya hivi, hebu kaa chini hapa. Kuja kaa hapa tuongee tumemaliza tuende. Nini? Itapona hebu.
Unajua nasikia uchungu.
Nakuuliza,
Nasikia uchungu afisa.
Wewe.
Fanya hivi eh.
Jana tumeenda ofisa tuliongea hakuna kurudi.
Nasikia uchungu.
Umeniletea simu yangu.
Mimi
Si ndio msichana wangu.
Homework sijafanya. Ma, nini mbaya mam?
Wewe unaona venye nimechapwa na babako hapa juu ya story yenu na Njuguna.
Yaani dadi imefiki.
Unaona mpaka amenivunja mkono.
hey.
Unaona mpaka amenivunja mkono.
Yaani unavunja hadi mama mkono shwari.
Nani unaletea kelele?
Si kelele.
Nita
Umewaleta jana wamenibebea simu, sijui
Yes.
hiyo mwingine.
Sharon,
Sasa niulize, polisi amesimama hivi mikono hivyo polisi, si ndio?
Haya, hawa watu.
Sharon, unaona babako venye amenichapa.
Yaani umenivunjia hadi
Analeta
Hebu nikuonyeshe nafanya hapo hawa.
amebuka chini kwanza. Hebu kaa chini.
unaona mpaka
Yaani umemvunja hadi mkono.
Sasa mzee.
Atakuwa unaenda kazi aje shwari?
unaona mpaka analeta polisi kwa nyumba yetu.
Hao ni kina nani uko nao mzee?
Utanyoza wote hawa.
Sharon, unaona babako venye anafanya.
Mzee, umekuwa ukisurvive aje na mnakuwa na drama kwa nyumba?
Utanyoza hawa.
Utarudi kwa nini?
Umekuwa na drama kwa nyumba?
Mama, hebu tulie, hebu niambie nini mbaya, nini kumeenda?
Si ni babako amekuja hapa na askari, sijui na huyu vijana wanashinda wakisimama simama.
Piga mdomo.
Mama Sharon.
Amenichapa, amenichapa babako Sharon
Hata
So
amenichapa.
kama umeumia pia ongea ukweli.
umemchapia nini dadishwa? Nini amefanyia amekufanyia?
Na
Nitakuja
Jana ilikuwa mimi, leo ni ya, tena hao wamerudi huku.
ananichapa
Nyinyi ndio mmevunja mama yangu, si ndio?
wacha nikatie.
wakiwa na ule kijana sijui anashinda akiniangalia nini.
Huyu mwenye macho sijui kipara imetoshana sijui kama nini. Eh?
Sasa mambo ya kibaya, naona wewe uko na matuzi.
Mmebakisha kumvunja miguu. Mmebakisha kumvunja hata miguu.
Wewe msichana.
Huyo askari hata si
Mmekuja kumvunja miguu ama sasa ni askari wa power wapi? Wewe ni askari wa police station gani huku? Yaani unasimama mamangu achapwe hadi
nachapwa akiwa hapo.
Mtanyamaza.
anavunjwa hadi mkono.
Msichana, uko na mdomo na nitakunyamazisha, umesikia?
Sinyamazi, sinyamazi, sinyamazi.
Umesikia?
Sharon, babako amenichapa.
Hebu nyamaza mama.
Hautanifunza kazi hapa.
Yaani mnaniulizia mnataka niwaambie
Unasikia vile msichana wako anatuzi mzee?
Waambie watoke kwetu waende.
Sasa ndio sasa hii.
Ama wewe si babangu.
Na wacha nikwambie, eh?
Labda si babangu. Utuambie
Sharon, waambie
Ninyi
unanuka
watoke.
mlijiletea shida.
nini?
Na hapa tutabadilisha kuwe police station, tutakuja wote wote kila siku. Unasikia?
Mimi haina shida.
Waambie watoke waende, Sharon. Waambie watoke.
Sasa Mama Sharon na wewe nini mna incite mtoto hivi?
Sharon, waambie watoke waende.
Nini mna incite mtoto wewe?
Waambie watoke.
Unajua hii unajua nini?
We kwanza nyamazisha mdomo.
Hii wanajaribu kuvuruga tusipate ile hii tuende tusiende na uchunguzi.
We kwanza nyamazisha mdomo hiyo yako.
Ndio tusahau chenye kilikuleta tuleta huku.
Wewe ndio umeniletea hii mashida yote. Mpaka bwanangu ananichapa juu yako.
Mama tulia.
Wacha nikwambie kitu Mama Sharon, eh? Unajua hiyo tactics tunajaribu kuapply ndio tusiendelee na hii uchunguzi wetu.
Mama tulia. Hii story na kuapply hata labda huyu hata si babangu.
Sharon,
Kama anaweza chapa mamangu hadi anavunja Si wewe naongeresha.
Hivyo ndio mnamuongelesha babako.
Sasa sikia
I'm talking to my dad.
Msichana usinishautie.
I'm talking to my dad.
Mzee.
Sharon, waambie
Labda
Mzee.
watoke.
hata si babangu. Kama unachapa hadi mama wewe.
Hao watu wako unafaa kuwanyamazisha.
uwanja saa hii.
Wacha nikwambie.
Uwanjani
Si utuchape sisi wote tukufe tukuondokee.
Situue.
Tukufe tuende tukuondokee.
Situue.
Mama hebu tulia. Tutakufa tutakuondokea.
Hebu ambia ule mtu atoke hapa, ndiye ametuletea.
Ndio mwambie hawa watu, ona wengine huko wamejazana tu huku. Mtatoka muende kwetu, mtajua huku ni kwetu.
Mwambie watoke.
Ona mwingine huku.
Kwanza ule kijana mwambie atoke.
Wewe unajua nini naweza kukujia hapo, unasimama hapo una nini hapo
Mwambie mpate hapo atoke. Mwambie
Msichana tuheshimiane.
sasa wewe?
atoke.
Si wewe
Umesikia?
Mwambie atoke.
naongeresha, si wewe
Msichana.
Mwambie
Msichana
naongeresha, si wewe
atoke Sharon.
wewe.
naongeresha.
Wewe.
Naongea na ule, ni wewe naongeresha, naongea na ule.
Wewe. Umekuja sana, umesikia?
Si ati nimekuja sana huku ni kwetu.
Huyu amekufanyia nini? Amemchapa mamako.
Anafanya nini? Atoke aende.
Mwambie atoke.
Deal na babako, mniambie mamako.
Nyinyi watatu mmeshikana sasa nyinyi wote.
We.
Mwambie
Mmeshikana.
Chua boundary wewe.
watoke.
Mmeshikana sasa.
Mwambie watoke.
Jana ilikuwa mimi peke yangu, si ndio?
mpaka
Hata uko included. Kama unaweza kuvunja mkono, tumebakisha tu kumuua.
Sasa huyu ni msichana aina gani wewe?
Jana haukulala huku, hatujui kwenye
Aniue. Alikuwa wapi?
Sasa hiyo ni hivyo ndio
ulikuwa wapi kwanza?
Alikuwa wapi?
unamsomea babako.
Alikuwa wapi? Hebu muulize kwenye amelala kwanza.
Unajali mahali mamako alikuwa ameenda kukutafutia.
Muulize kwenye
Alikuwa kuendea watu
Alikuwa ameenda kukutafutia.
kumtafutia nini?
watupate.
Sasa
Mlikuwa mmeenda muongee mkadiscuss venye mtakuja leo msimalize.
ni familia gani?
Unajua mzee anataka kujua ukweli.
Si ndio?
Lazima mzee.
Mumwambie mzee ukweli tuondoke
Ujue kweli
Ulikuwa umepanga.
twende zetu.
gani?
Lazima.
Sharon, ambia watu watoke.
Ukweli gani? Kushinda ukweli, ukweli. Sasa ukweli inakuja na vita kuvunjana.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.